Na mabega, na mabega, na mabega, na mabega ale.
Juzi kanisani kwetu kuna mtu, unajua sisi kule sio waimbaji wote wanatumia live kuimba, nikiwemo mimi, haleluya. Tunatumia CD. Sasa mjamaa sijui alikosea CD katika kuchukua, akachukua ya Diamond akaja. Haleluya. Kwa hiyo akafika, yani pale ndio nilijifunza kitu. Nikajua hakuna wateja wazuri wa Bongo Flava kama walokole. Kweli nakwambia. Yaani kitendo cha kuweka hivi CD kakaanza kale ka intro tu. Titi watu. Ha hey. Sasa unajua mumejuaje? Amen. Na Biblia inasema limutokalo mtu ndio ndani limefanyaje? Watu wana mistari ya Bongo Flava walokole usipime. Yaani hapa manani chochote tukigusa, na sisemi ni vibaya, ila nasema tu vile inavyokuwa kwenye hali halisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanavyofanya hivi, maana yake badala ya tujae vitu ambavyo sio vya kimungu, hizi nyimbo zao ni mahubiri tosha. Kwa hiyo tunajaa vitu vya kimungu ndani yetu. Amen. Najisikia, unajua kuna wakati mimi najiuliza nasema hivi ni kweli tunavyosemaga Biblia inasema Mungu hana upendeleo, ni kweli? Najiuliza ni kweli hana upendeleo? Sasa hiyo najiuliza mbona mimi siwezi kupiga voko hizi kama hawa na ni mtu na nimeumbwa na Mungu? Angalia watu wale, Baba mambo mengi. Mimi nikijaribisha inagoma, najiuliza. Sasa unapata shida sana, ni mlaumu Mungu kama hana upendeleo, na huwezi kumlaumu Mungu. Haleluya. Yaani kuna vitu unajua Mungu hakuweka sehemu tumuhoji.
Nina uhakika na kazi hii. Siwezi kuja hapa kupoteza wakati wangu kama ninachokifanya sikiamini. Siwezi kuja hapa nikatoka jasho lote linalotoka eti nazungumza kitu ambacho sikiamini kinaweza kumsaidia mtu. Sasa nakuja kwa nini? Nakuja kwa sababu najua kwamba maneno haya ni redemptive. Maneno haya yanabadilisha. Kazi yangu ni kuwatia watu moyo, kuambia watu inawezekana. Inawezekana. Iliwezekana kwangu mimi ambaye kila mtu aliniita mjinga. Inashindikanaje kwako wewe? Ndugu zangu, ziko kanuni. Ziko kanuni ambazo zikitumika maisha ya mtu yanabadilika. Hakuna maisha yanayobadilika spontaneously au automatically. Maisha yanabadilika baada ya kanuni kufuatwa. Bahati mbaya kanuni aidha hatuzijui au tunazijua hatuzifanyii kazi. Kwa hiyo ninapofanya mambo haya siyafanyi kwamba nazungumza kitu kipya 100%. Napita hapa kuwakumbusha yale pengine ni yale yale mnayoyajua, lakini nataka kuwaweka kwenye mstari wa kuyafanya ili maisha yenu yaweze kubadilika. Bwana asifiwe sana. Hili nirudie tena, WT nafikiri ameshawatangazia. Hili sio kanisa. Bwana asifiwe sana. Sio kanisa. Nataka watu wote waje, hata wasiomwamini Kristo waje, kwa sababu lengo letu sisi ni kupiga vita nani? Umaskini. Umaskini hauna itikadi, umaskini hauna dini, watu wote wanateseka. Kwa hiyo ukija hapa tutakufundisha, tukishakufundisha tutakuachia urudi kanisani kwako. Bwana asifiwe sana. Asiyeko mchungaji atakayekuwa na wasiwasi kwamba labda kondoo wangu anataka kuibiwa. Bwana asifiwe sana. Hapana, mje ukitoka kanisani Jumapili njoo. Tutakufundisha, unarudi nyumbani, tutakuburudisha, utasikiliza nyimbo, utasikia mafundisho, unarudi nyumbani. Jumapili nenda kanisani kwako, kaabudu. Jioni kutoka kanisani saa 8, njoo hapa, tutaendelea kufundisha mpaka ubadilike. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamechoka na umaskini? Wangapi wamechoshwa na hali ya kuonekana wa kawaida? Yeah. Mungu hakutuumba sisi wanadamu tuwe wa kawaida. Hakuna mwanadamu, dada yangu, aliyeumbwa awe wa kawaida. Kusudi la Mungu alipotuumba ni kwamba wote tufanikiwe. Lakini Mungu akaacha mambo haya kwetu sisi yawe chaguo. Uchaguzi, choice. Choice. Unachagua mwenyewe. Mungu amekupa option.
Unataka kufanikiwa au unataka kubaki kuwa mtu wa kawaida? Tumeachiwa hiyo kama choice. Kwa hiyo wale waliokuwepo wiki iliyopita, nimepewa jukumu la kwanza kuwafundisha jinsi ya kuhama kutoka kwenye kuajiriwa kuwa mwajiri. Najua hapa kuna watu wanafanya kazi ofisini kwangu. Simama. Huyu kijana anafanya kazi ofisini kwangu, anayeshoot anafanya kazi ofisini kwangu, na nafikiri kuna wengine huko nyuma wako wanafanya kazi ofisini kwangu. Sikilizeni kwa makini na nazungumza. Na mkae, kwa sababu sitarajii nyie mtafanya kazi kwangu mpaka mnazeeka. Si sawa. Ukifanya kazi kwangu je mpaka unazeeka, si sawa. Si sawa. Nataka ujue kwamba siku moja lazima uendeshe kampuni yako wewe mwenyewe na wewe uweze kuwaajiri watu wengine. Na ndio maana ukiingia ofisini kwetu pale utakuta kuna maneno makubwa sana yameandikwa Street University. Wangapi washaingia ofisini kwetu? Yeah, kuna maneno yameandikwa Street University. Maana yake si pale ni chuo kikuu cha nini? Cha mtaani. Kwa hiyo unakuja pale, sisi tunakufundisha wewe jinsi ya kuwa mwajiri. Kwa hiyo lazima siku moja ugraduate uondoke. Tunakulipa mshahara sisi pale, lakini tunakulipa sisi sio mshahara, tunakulipa boom. Ni boom la kukuwezesha wewe ujifunze siku moja uweze kugraduate. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo najua wako watu ambao maisha ya kuajiriwa yamewachosha. Wako watu ambao maisha ya kuajiriwa hawayapendi. Lakini wameajiriwa tu kwa sababu hawana option nyingine.